بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa kupata tena nafasi kama hii ya kuzungumza na ndugu zangu katika imani, katika kila kipembe cha dunia na kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kuungana na mimi katika halaka yetu hii ya leo, ambayo naikusudia kuzungumza hali ya Waislamu leo na njia gani ambao ni muwafaka ya maslaha ya kutoka kwenye hali tulivyo leo Waislamu katika kila kipembe cha dunia. Laqad hadana Allahu ila dini al-Islam. Allah tabaraka wa taala hakika ametuongoza sisi katika dini ya Uislamu, dini ilosifiwa kuwa ni dinu tasamuhi, dini ya kusameheana, wa dinu al-ukhuwa, na dini ya undugu, wa dinu tarabuti walwahda, na dini ya mafungamano na umoja. Kama amarana Allahu azza wa jalla fi qawlihi ta'ala, kama alivyotuamrisha Allah tabaraka wa taala katika neno lake aliyetukuka, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musifarikane. Na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almaksudu huna dini ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na mengineo yanaoungana kwenye tafsiri ya hii kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokusudiwa. Walau tamassakna bitaalimi hadha ad-din, lau tungeshikamana sisi na taaluma na mafunzo ya dini hii, lama kunna bihadha alwahni wadhaaf, tusingekuwa sisi Waislamu leo katika unyonge huu tulonao na udhaifu huu tulonao. Wala ma darat bina dawairu, na maangamivu yasingetuzungukia sisi, kama huwa haluna alyawm, kama jinsi ilivyo hali yetu leo. Na hala ummatina alislamia, hakika hali ya umma wetu wa Kiislamu leo, halan yurtha lahu, ni hali ambayo yafaa kufanyiwa ratha, au kwa lugha nyepesi ni hali inayofaa kutaziiwa watu, kupewa taazia. Kwa nini? Ummatan dhaifatan, umma dhaifu, mutafarriqatan, umma ulofarikana, tatanaharu fiha bainaha, wanateta tu na kugombana baina yao, tatakalabu alaiha al-umam, wameshtadi na kuzidi mashambulizi umma, kama tatakalabu al-akalatu ala kisatiha, kama jinsi walaji walivyozidi ushambulizi katika sahani ya kula kwao. Fal amwat kula yawmin yusaquna ila almaqabir, maiti siku zote husukumwa kutiwa makaburini. Shababun yudhbahu, mabarobaro huchinjwa na kuuliwa. Wanisaun turmalu, wanawake wanaachwa wakiwa wajane. Wa atfalun tuyattamu, Watoto wadogo wanaachwa wakiwa mayatima. Washuyukhun tasrahu, wazee wanapiga kelele, na zote hizi ni kelele za dhulma, kelele za kunyongeshwa na kudhoofishwa. Wa nahnu walilasafi qad qasat qulubuna, na sisi Waislamu tulobaki, la kusikitisha sana, zimeshupavika, zimekuwa shupavu na kuwa ngumu nyoyo zetu. Asbahat kalhijara, nyoyo zimekuwa kama mfano wa mawe. Bal hiya ashaddu qaswatan, bali zaidi hata kushinda mawe. Kwa nini bali zaidi hata kushinda mawe? Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna katika mawe yanayopasuka kutoa maji. Wa inna minha lama yashaq fa inna minal hijarati lama yatashaqqaqu min khashyati llah, fa inna minal hijarati, katika mawe kuna yanayopasuka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna katika mawe yanayopasuka yakatoa maji, mengine yanasagika sagika kwa ajili ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakughafilika kwa mnayoyatenda. Damul musallina fil mihrabi yanhamiru, damu za Waislamu katika vibula na katika mihrabu zamiminika kwa wingi, kwa maana mauaji hata katika ndani ya misikiti na katika vibula vya Waislamu. Walmustaghithuna la raj'un wala atharun, na wenye kutaka usaidizi hawana kurudiwa, hawana kujibiwa, wala hakuna kuathirika kwa wenye kuyasikia haya na wenye kusikia kelele ya wenye kutaka kusaidiwa, jinsi walivyokuwa wanyonge Waislamu kwenye kipindi tulicho nacho. Salul malayina min abnai ummatina, waulizeni mamilion katika watoto wa umma wetu, tukikusudia umma wetu wa Kiislamu. Kam dhubihu wa biaidi khainin nuhiru, wangapi walochinjwa na kuuliwa na kwenye mikono ya makhain waovu nuhiru, watoto wetu na abnai ummatina wakachinjwa. Salu humatan, waulizeni na wenye himaya na wenye hamasa na wenye kite cha kuweza kuitetea dini. Salu Lubnana ma barihat, ulizeni hata Labnan. Haikuacha kuwa dimauna fi tharaha ba'du tastairu, damu zetu katika thamani yake, kwa maana damu ya Muislamu ina thamani. Baada ya yote hayo zinawaka na kuchomwa. Ya ummata alislam, enyi umma wa Kiislamu, ummata alhaqi, umma wa haqi, innal jurha muttasi'un, jaraha hii ni pana, jaraha hii imepanuka, imekuwa kubwa. Fahal tura min nazifi ljurhi na'tabiru, je, imeonekana damu nyingi inaomiminika kwenye jaraha hii tukapata mazingatio sisi Waislamu ya kuzingatia? Ya ummata alhaqi, ewe umma wa haqi, madha ba'd, kuna nini baada ya yote haya? Qad nafadat kullu da'awi wukilat dunaha alfikru, hakika zimeisha madai yote yanayodaiwa na sisi Waislamu yameisha, na kila dai linalodaiwa na Waislamu limewakilishwa fikra mbovu ya kuilaza na kulaza dawa hiyo au madai hayo. Madha siwa audati lillahi sadiqa, hakuna lolote lingine isipokuwa kurudi kikweli kwa Allah. Hakuna lolote lingine isipokuwa sisi Waislamu kurudi kikweli kwa Allah. Asa tubaddalu hadha alhalu wassuwaru, huenda hali hii na sura hii ikabadilika na Mwenyezi Mungu akaibadilisha. Asa yaudu lima madhin bihi izdaharat, huenda yakarudi yale yalowanawirisha waliopita. Kullu duna, walimwengu wote duniani. Wahtada min nurihi albasharu, na kuongoka kwa nuru zake wanadamu, huenda yakarudi.
Ala asasi lhuda kanat madainuna, kwenye misingi ya uongofu ndivyo ilivyokuwa miji yetu. Kwa maana miji yetu ilikuwa kwenye misingi ya uongofu. Wa fi sabili lula lam yuthnina safaru, na kwenye ndia ya kuikuza miji yetu haikuwa pingamizi kwetu kwa safari yoyote na kwa yoyote mwenye kusafiri. Kwa maana ibara hili linaongea ya kwamba safari za yoyote kwenda popote. Hivi sasa kila mmoja uko kwenye kipembe cha dunia hii, lakini kwenye safari zetu zote, kwa kuwa nia yetu ni kukuza maadili ya dini yetu, kwa kuwa misingi ya uongofu ilikuweko kwenye miji yetu, basi safari zetu za kwenda kila kipembe cha dunia hazitakuwa pingamizi ya malengo yetu tulonayo ya kukuza yetu na kukuza maadili yetu. Lam naftakhir abadan bitini abniyatan, hatujifakhiri sisi Waislamu kabisa kwa majengo ya udongo, majengo tulonao hatujifakhiri nayo, kalla, sivyo. Walakinana biladli naftakhiru, lakini sisi twajifakhiri kwa usawa na uadilifu na haki. Ndiyo dini yetu. Dini yetu Waislamu, fahari yao ni uadilifu wao, fahari yao ni usawa wao, fahari yao ni haki zao. Ya ummatal haqi, ewe umma wa haki. Madha ba'du, kuna nini baada ya yote haya? Kwa maana baada ya udhaifu huu na baada ya unyonge huu kuna nini lengine? Hal qutilat fina almuruatu wastashra bina alkhuru, je, murua umeuliwa kwetu sisi na udhaifu umekuwa mkubwa mpaka tukawa hatuoni lolote. Sisi huona ni unyonge tu na udhaifu tu, na hakuna anayeinua kitwa katika Waislamu. Amaluna baada hadha dhulli mu'tasimun, insha Allah. Lakini matarajio yetu baada ya udhila huu ni nshikano, kwa sababu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotoka katika Qur'ani tukufu kwa aya tuliyoichangulia kuitafsiri, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kwa hivyo matarajio yetu baada ya udhila huu ni ushikamano. Ushikamano wenye sifa gani? Yujibu sarkhata madhlumin wa yantasiru, mshikamano utakaojibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na sauti ya mwenye kutaka nusra, kunusuriwa. Kuna watu wataka kunusuriwa, kuna walodhulumiwa wanataka dhulma, zile haki zao zirudi kwao. Sasa matarajio yetu, na Muislamu huwa hafai kukata matarajio, lazima tuwe na matarajio, lakini matarajio yenye uhakikisho, matarajio yenye uhakikisho. Na matarajio yenye uhakikisho ni matarajio yaloungana na kuozeshwa na kufuatishwa na vitendo. Naam, ibara hili tunaweza kuliweka wazi kwa mujibu wa mwangaza na ufahamu wa Qur'ani tukufu. Huwezi kuwa na matarajio yasokuwa na uhakikisho. Matarajio ya mtu ni lazima yawe na uhakikisho. Mwenye kusema hutuambia dunia hii, i'lam akhi muslim, dua jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun, huu hai ni matungu, ni matatizo, ni unyonge, ni udhaifu, ni kudhulumiana. Innal hayata alamun yukhfihi amalun, lakini matungu haya hufichwa na matarajio. Wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na vitendo. Wa amalun, na vitendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali, muda. Wa baada dhalika yujsa kullun bima amil, na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, Ikiwa ni kheri atalipwa kheri, na ikiwa ni shari atalipwa shari. Kwa hivyo hatuwezi kuyakata matarajio yetu, lakini matarajio yenye kufuatana na uhakikisho. Aya inasema faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na afanye amali mzuri. Kwa hivyo uhakikisho wa matarajio ya yoyote ni ufuatisho wa amali yake. Huwezi kuwa na matarajio bila ya kutenda. Na hapa kwenye unyonge tulonayo wakati tulonao, kwenye zama tulizonazo, akhiru zaman, matarajio ya udhila huu ni mshikamano. Mshikamano wenye sifa za kujibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na sauti ya kila mwenye kutaka kunusuri, mwenye kutaka nusra. Kwa sababu mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa wewe kama Muislamu mpe nusra ndugu yako mwenye kudhulumiwa na mwenye kudhulumu. Liliwashtusha masahaba. Mwenye kudhulumiwa ajulikana amedhulumiwa, afaa kusaidiwa. Huu dhalimu sisi tumpe nusra gani na tumpe usaidizi gani? Al-Mustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, mwenye kudhulumu kunusuru kwake nkunzuia yeye na kudhulumu asidhulumu tena, huwa pia umemwokoa. Kwa hivyo matarajio yetu baada ya udhila huu ni mshikamano wenye kujibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na mwenye kutaka nusra. Amaluna, matarajio yetu, min salahi dini yu'tiquna, ni matarajio ya yule Salahuddini anayejulikana atakayetuata sisi huru. Fakad takalaba fi istibadina alghajru, hakika wamezidi kushambulia katika kutufanya watumwa watu waovu wagumu. Ya ummat alhaqi, ewe umma wa haki ambao ni umma wa Kiislamu, inna raghma mihnatina, hakika yetu sisi juu ya utukivu wa matatizo tulonayo, imanuna thabitun billahi nastabiru, lakini imani zetu zimethubutu kwa Allah na tena tuko kwenye subra, twasubiri. Kwa nini? Kwa sababu tuna matarajio. Faqad yalinu zamanun ba'da qiswatihi, hakika huenda zikalainika zama, wakati ukaja ukalainika baada ya kuwa kwake mgumu. Waqad taudu ila awraqiha shajaru, na huenda majani yakarudi kwenye mti wake, ama vile vile mti ukarudi kwenye majani yake. Kwa hivyo haya ni matarajio tunayo, na ni haki sisi kama Waislamu tusikate matarajio na tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani si sifa za Muislamu kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, ikiwa hii ni picha ndogo niliyoitoa kwenye hali ya Waislamu walivyo leo kwenye dunia yetu na katika kila kipembe, lakini ni haki sisi kama Waislamu tutafute sababu ya udhaifu wa umma huu. Sisi ummat al-Islam, kwa nini tumedhoofika? Kwa nini tumekuwa ni umma dhaifu? Hebu tusikilizeni kwa kina sababu zilizotufanya sisi tudhoofike mpaka maadui wazidi kutufanya sisi kuwa wanyonge. Sababu ya kwanza niliyoiona katika kutwalii kwangu ni alghazul fikri, vita vya fikra, walmutamathalu fi sabili shubhat, ilongoza kwenye njia za shubha. Waislamu wanapigwa ghazul fikri, vita vya kifikra, vita ambavyo vinaongoza katika njia ya shubuhat. Na ndipo ukaona hali yetu leo, Waislamu wamedondomezwa katika kuchiwa ya shaka kwenye dini yao, dini ilo na sifa ya kutokuwa na shaka, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu kitabu chake ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu yenye sifa ya kutokuwa na shaka lolote, ni kitabu kisichokuwa na shaka.
Leo Waislamu wanachiwa shaka kupitia kwa kitabu chao, na kutiwa shaka kupitia kwa kitabu chao kwenye mambo mengi sana ni kutafsiriwa aya kinyume na mambo yalivyo, ni kutiwa maadili kwa kuthibitishwa kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, kama kwamba Qur'ani hii hatukutafsiriwa na mtume wetu, ambapo Qur'ani tumewekewa wazi sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sioni kuwa na nafasi la shaka ya adui yoyote kumtia Muislamu kwenye dini yake kupitia kwa kitabu chake cha haki. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya sisi kuwa wanyonge na watu kututia unyonge ni lile la kukubali sisi kutiliwa shaka kwenye dini yetu na tukawa kwenye matatizo ya shaka, limetudhoofisha sana. Sababu ya pili ilotufanya sisi kuwa madhaifu na kuufanya umma huu kuwa ni ummatan ulodhaifa ni harbul mukhaddirati washahawat, ni vita hivi vya mukhaddirati na vita vya shahwa. Ni kweli umedhoofisha umma, umma umekuwa dhaifu kwa sababu al-mukhaddirat. Na nikizungumza mukhaddirat ni mukhaddirati ya maji na aina zake zote, ulaji na aina zake zote, unusaji na aina zake zote, pombe kwa kila aina ni katika mukhaddirati, unga na kila aina ni katika mukhaddirati, katika zile zinazolewesha. Uchafunaji ulaji kama miraa, tambuu, unusaji na uvutaji kama sigara, mpaka kufikia kwenye uwakiaji wa tumbaku, zote hizi tunazitia katika almukhaddirat. Umedhoofika umma kwa sababu ya mukhaddirat, ikifuatilia na ashahawat. Ni kweli matamanio, shahwa zimewadhoofisha umma, kwa sababu kila mmoja yasa, anaenda mbio kuridhisha shahwa yake na kuridhisha matamanio yake. Hii ni sababu ya pili ya dhaifu umma. Sababu ya tatu, atanaumu wa ibadullahi laysu bilmutanaimin, kupenda raha na kupenda starehe. Na waja wa Mwenyezi Mungu si watu wa kupenda maraha na kupenda mastarehe mpaka ikawatoa kwenye mipaka. Lakini leo tazama hali ilivyo, Waislamu jinsi wanavyopenda raha na jinsi wanavyopenda starehe, mpaka zimewatoa kwenye mipaka kabisa. Wameonekana kwamba kwa Waislamu ni watu wa kupenda kujistarehesha, ni watu wa kupenda raha, zikawatoa katika laini ya dini yao na wakadhoofika kabisa. Hii ni sababu ya tatu niliyoiona. Sababu ya nne, dhaafu manahiji taalim, udhaifu wa syllabus za taalimu. Taalimi syllabus zake zimekuwa dhaifu kwa kupunguzwa makali na hao hao ambao ni maadui wa Uislamu wetu, hao hao ambao wanatafuta njia za kuzidi kuwadindimiza na kuwafanya wanyonge Waislamu, manhaji zao kupunguzwa makali. Isitoshe, wa dha'fu turuqi tadrisiha, na udhaifu wa njia ya kusomesha kwake. Ni kweli njia zikatukuliwa njia dhaifu za kusomesha watoto wetu wa Kiislamu, manhaji zikapunguzwa makali, kwa sababu zikiachwa manhaji zilivyo na zitakiwavyo, yatasimamishwa yalowasimamisha wema waliotutangulia. Watakuwa na misimamo inavyotakiwa kuwa na Waislamu kulingamana na dini yao, na hili ndilo linalotisha dunia. Kwa hivyo zidhoofishwe manhaji, zidhoofishwe silibasi za taalimi za upande wa dini, ili Muislamu ajisahau, na Muislamu akijisahau ataisahau haki yake. Akiisahau haki yake, hata akidhulumiwa, njia ya kuitetea haioni, kwa sababu kila akiamshwa Na kila anapopewa taaluma kupitia kwa Qur'ani tukufu kama manahiji walizozitukua salafu na saleh, tisho liko kwenye watu watakosa maslahi yao, na nyonge atajua ukweli wake, na nyonge atajua haki yake. Na hili ndilo linalotisha dunia. Dunia inatishika hilo. Muislamu abaki haijui haki yake, hajui wajibu wake. Kwa hivyo na Muislamu akakubali, zikawa hudhoofishwa manahij, turuku tadrisi, badala ya kujipangia sisi wenyewe kwa kufuata manhaju Rasulillah na namna walivyosimama sahabatu Rasulillah, tunataka njia nyingine ambazo sizo walizokuwa nao wema waliotutangulia, umma ukadhuufu. Hii ni sababu ya nne. Sababu ya tano katika asbabu dhafi lumma ni alghazu lilami, ni vita vya kimedia, wasailul ilami hizi, vita vikubwa vilivyodhoofisha umma hususan sisi Waislamu ni vita vya media, kwa sababu vita vya media ni vita ambavyo vyaongozwa na uongo, haviongozwi na ukweli. Hazizungumzi wasailul i'lam ukweli utokeao ili ulimwengu wa Kiislamu hata wasiokuwa Waislamu wajue haki itendekao na ipitikao katika dunia. Ndipo ukaona wamefaulu kwa kiwango kikubwa wenye kutaka kudindimiza na kulaza taaluma katika kila kipembe cha dunia, hususan kwa upande wetu sisi Waislamu tunaolalamika unyonge na udhaifu kwenye wakati tulionao. Kwa sababu gani? Hatupati ukweli kupitia kwa wasailul ilam ama kupitia kwa media. Na wamefaulu na kufaulu sana, kwa sababu vita mvita vya kiurongo, la ukweli hulipati 100% kupitia kwa media, utapata uongo tu, na ndio ulolaza walimwengu. Isitoshe, kupitia hizi maghiabi dauri labawaini fi tawjihi wariaya, pamoja na kukosekana dauria ya wazazi wawili, baba na mama, kakosa doria katika kuleta mielekezo na katika kuleta hifdhi na riaya. Mfano, kwenye majumba yetu kuna matelevisheni. Kwenye majumba yetu hivi sasa, kulingamana na hali ya upanufu wa teknolojia, imekuwa mambo yote ni sahali, lakini kwenye usahali wa mambo kwatumika kwa uovu zaidi kuliko kutumika kwa wema, na hatuntoi Mungu shukrani kupitia kwa hizi hizi vifaa tulonavyo kwa wakati tulonao, ziko kheri zipatikanavyo. Hivi sasa sisi tuko kwenye programu ya kheri, zikitumika vifaa hivyo hivyo kwenye taaluma ya Allah tabaraka wa taala alomfundisha mwanadamu, allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini tuwazungumza kuhusu udhaifu na kufanywa wanyonge ummat alislam, na sisi kudhoofika kwenye wakati huu tulionao ni hizi wasail tulizonazo leo kwenye simu zinazotumika. Simu hutumika kwa maovu zaidi, juu ya kuwa na mema pia hutumika, ma iPad na mengineo. Leo kwenye mitandao utaona jinsi walivyookotwa vijana wa Kiislamu na banati wetu kwa wingi kupitia kwa hivyo hivyo vifaa, kwa sababu ufisadi ndio unaopaliliwa katika ulimwengu huu, na adui wa Kiislamu hataki kumuona Muislamu uko kwenye maadili yake. Sasa utakuta zimetuweza kweli kweli juu ya taaluma zilizoko, isipokuwa kwa alorehemewa na Mungu kuzitumia vifaa hivi kwa manufaa yatakaurudi kwa huu umma ambao leo uko kwenye unyonge kweli kweli. Sababu ya sita katika sababu ya kudhuufu umma Sharia kukosekana, ghiabu sharia, sharia kukosekana, sharia kukosekana, basi umma umedhoofu. Kwa nini udhoofike umma kwa sharia kukosekana? Ni kweli, kwa sababu mwenye kudhulumu tabaki na pawa na nguvu zake za kudhulumu, kwa sababu sharia hakuna ya kumhukumu. Lakini kama tuko kwenye sharia ina hukumu, hangeweza mwizi kumuibia mwenzake, kwa sababu wajua akiiba sharia ikimshika na kiwango kikiruhusu cha kuchukuliwa yeye hadi iliyopangwa na Qur'ani, takatiliwa mbali mkono. Basi kungekuwa na utaratibu wa hali ya juu kweli kweli, lakini sharia hakuna. Kwa hivyo ndipo ukaona dhulma zimezidi kwenye wakati na watu wamekuwa wanyonge kweli kweli, kwa sababu mwenye kudhulumiwa hawezi kuinua kitwa kujitetea kwa ile madhlama yake. Kwa hivyo kughibu kwa sharia, kukosekana kwa sharia kumechangia kwenye kifungu cha sita cha kudhuufu umma huu. Isitoshe, ifuatishe na watu kukaa, alquudu anil jihad, watu kukaa na kuiatilia mbali jihad, kupuzwa hili swala la jihad. Na likizungumzwa hili swala la jihad, ni watu walielewe lilivyo katika Qur'ani tukufu na jinsi Qur'ani ilivyozungumza kuhusu masala ya jihad. Hili haliwezi kuepukana na ummat al-Islam, kwa sababu moja katika vifungu vya dini na ni moja katika maadili yatakiwao ya Muislamu, ili kurudi hukuki kama zinazotakiwa na ibaki dunia iko chini ya kivuli cha sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lilipozima kwa kuzimishwa na maadui, limechangia katika kudhoofisha umma. Kifungu cha saba katika sababu ya dhaafu ummat al-Islam, ad-da'watu al-qawmiyya, ni huu ulinganizi wa ukaumu, kila mtu kivyake kwa ukabila wake, kwa ukabila lake. Walwatania, na ulinganizi ya uwatani, kila mtu kujitetea kwa mji wake. Mimi niko tayari kufa kwa sababu ya mji wangu, mimi niko tayari kufa kwa sababu ya familia kwa sababu ya kabila langu. Kwa hivyo niko tayari nijitolee kinamna yoyote, lakini kwa utetezi wa kabila langu. Niko tayari nijitolee kinamna yoyote kwa sababu nyingine ambazo sizo sababu za kimisingi. Ulinganizi wa ukaumu, mimi kabila langu fulani, mimi ukoa wangu fulani, mimi mji wangu fulani. Allati fassalatna an tarikhina almajid, ulinganizi huu ambao umetutenganisha sisi na tarehe yetu tukufu. Tarehe yetu tukufu haikutulingania sisi katika masala ya ukabila, bali hakuna masala ya ukabila katika Uislamu wetu. Uislamu wetu kiwango na msingi wa daraja yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu wake. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu zaidi, si ukabila lake, si mji wake, si rangi yake, si lugha yake. Na lau kama mambo yalikuwa yakienda kihivi kwa kuikhalifu tarehe tukufu, basi angechangulizwa yule ambaye alikuwa ni Mwarabu asili kwa jina la Abi Dharr al-Ghifari, kuchangulizwa zaidi na Mtume kuliko Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah ni Mwafrika piwa, Abi Dharr al-Ghifari ni Mwarabu piwa. Huyu ni Ifriqiyun quhun na huyu ni Arabiyun quh. Huyu ni Mwafrika asili mweusi na ule Mwarabu asili mweupe. Lakini hebu tutukue picha njema ya Uislamu wetu, ummat al-Islamu tulokuwa dhaifu kwenye wakati huu. Kulitokea matatizo kati ya Abi Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah, na katika michimko ya hasira ya kujibishana, kacheleza Abi Dharr kwa kumwambia Bilal, Idhhab yabna sauda, nenda ewe kijana cha mtu mweusi. Hili lilinkasirisha Bilal. Bilali kaudhika, kalia, kampelekea mashtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekosana na Abi Dhar al-Ghifari, na kwenye michimko ya ghadhabu kanambia mimi nenda kijana cha mtu mweusi. Mtume hakulichukulia sahali hili jambo, kamuita Abi Dhar al-Ghifari. Alipomkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayartahu bi ummihi, we wankejeli mamake, wantia aibu mamake. Mpaka Mtume kamwambia, innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahili mpaka leo. Masala ya kabila langu mfulani, rangi yangu mfulani, hizi ni katika kasumba za kijahili zilizozikwa na kuvundwa na Uislamu. Leo mpaka leo wewe walilingania hilo. Mtume kamwambia innaka mruun fika jahilia. Na hili ndilo lililotufarikanisha sisi na kukachilia mbali umoja wetu. Umoja wetu umekatika kwa sababu ya hizi daawatu na naaratul unsuriya alqabaliya aljahilia, kila mtu kujilingania alivyo kwao lilivyo kabila lake, na uko tayari kivyovyote katika kusimamisha vita, kujitetea kwa misingi hiyo. Hili limechangia katika kudhoofika umma, kwa sababu ikiwa ni makundi makundi, kila mmoja una anavodai na kila mmoja hudai ubora kwa upande wake, umoja huo wa kuturudisha kwenye izi utapatikana wapi? Hili ni la saba katika sababu za unyonge na udhaifu wa umma huu. Sababu ya nane niliyoiona ndugu zanguni katika imani ni aljahlu walbid'u, ujahili, ujinga na bid'a nyingi. Hizi zimechangia sana katika udhaifu wa umma. Vipi jahal imechangia katika kudhoofu umma? Ni kweli, lipi liende bila ya taaluma? Lipi lisonge na lifaulu bila ya elimu? Elimu ndiyo ilosongesha umma, elimu ndiyo ilokuza umma, elimu ndiyo iloleta mabadiliko katika dunia. Leo ikiwa itakuwa jahal, ujinga ndio utawale, ujinga ndio uwe na kasi na nguvu, elimu ipuzwe, shaabi, watoto wa Kiislamu wapuze kusoma na wapuzishwe hili la kusoma, na wafanyiwe siasa ya kuliona la kusoma silo jambo muhimu, waelekezwe kwenye ya umuhimu mengine yasiyokuwa na elimu. Waislamu wasikilizaji wema watukufu, hebu niambie, lipi lisonge lifaulu bila elimu? Na ni lipi lililoanza kitarehe bali Qur'ani yetu tukufu la kutangulizwa bila kusoma? Au utafanya jambo gani bila ya ujuzi? Kila kitu ni lazima uchangulie ujuzi, na kila kitu ni lazima uchangulie usomi. Leo usome upuzwe, kwa nini tusinyongeke katika zama tulizo nazo? Na kwa nini watu wasitudindimize zaidi kuonekana ummat al-Islam dhaifa? Kwa sababu hawana harakati za wao kulitefuta elimu. Leo vitabu vyetu vya Kiislamu vinatuambia fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, na waheshimiwa watukufu waliotuchangulia watuambia ilianza kwa elimu kabla mtu kunena na kutenda. Kabla hujazungumza, kabla hujatenda, kwanza soma ili ujue ulinenalo, ujue ulitendalo. Na ndipo akaanzishwa mtume kwa iqra, na ndipo kaamrishwa mtume kwa fa'lam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ni kusoma ndilo lililoanza. Kisha akaambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa'lam, fabadaa bil ilmi, ikaanza kwa elimu, mtu kusoma kabla alqauli wal amali, kabla ya kunena na kwa kutenda. Sasa kama mimi na wewe wa ummat alislami jamian, kwenye mashariki al-ardhi wa magharibiha, ni kufasi sikuanza kwa aliloanza nalo Mola wetu, Na haifai kukeuka kuanza lingine lolote kinyume na alivyotuanzishia sisi Allah. Falinabda bima badaa bihi llah, na tuanze sisi kwa lilo aliloanza nalo Mungu. Mungu katuanzishia sisi tuanze kwa kusoma, tuanze kwa taaluma. Kwa hivyo ujinga leo jinsi ulivyokuzwa na kuenezwa limechangia katika udhaifu. Na ni kweli Waislamu wasikilizaji, hebu niambie, ujinga ufikie mpaka mtu ashiriwe ambiwe mwe fulani utapata natija fulani, na mwenye kuambiwa hivyo afanye tu moja kwa moja. Hebu huwa ni ujinga wa kiasi gani? Mfano, nendeni kamuue ni Sheikh Bahero, nyinyi mutaipata pepo. Na kutokewe watu wawe hutafuta kila mbinu la kuja kunimaliza, lengo ameambiwa kwamba kuwa wataipata pepo. Hebu niambiani, huwa kiasi cha ujinga cha kiwango gani? Waqad sadaqa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema kweli Ali ibn Abi Talib kwa kusema annasu a'da'u ma jahilu, watu siku zote ni wajinga kwa wasilolijua. Mtu kama hajui basi huwa adui, na ujinga ni uadui mkubwa kwa mtu, na dawa pekee ya kuondosha ujinga ni elimu, na mtu akielimika uadui utapungua kwa sababu atakuwa akikontroliwa na elimu. Kwa hivyo ujinga umechangia katika kudhoofu umma huu na kudhoofishwa umma huu. Isitoshe, fuatisha na albidau, bid'a nyingi. Bid'a zimechangia katika kudhoofu umma. Kwa nini, wasikilizaji wangu wapendwa, bid'a ziwe ni mchango mkubwa wa udhaifu wa umma huu? Naam, kwa sababu watu wakionekana wazushi, wameshikamana na uzushi, basi watakuwa watu hao hawana matatizo, watakuwa damu zao na akili zao zimelala kwenye yale ambayo hayahisabiwi kuwa ndhara kwa wengine. Takupa mfano, leo wakionekana Waislamu watu wakupenda kuteza tu, waweza kukesha usiku kucha na ngoma tu wawe huteza tu, ima iwe ni ngoma za kikwechu zile zinazoitwa misondo, kama mvirumbizi, kama ni ngoma hizi za kungia mabarabarani. Mfano kama watu wametoka magurupu kwa mazefe, kwa makasida na kwa manyimbo na kwa matari na kwa vigoma na kwa mabendera na kwa kushangilia na kwa kurukaruka, na wawe hucheza mpaka wakilala chini. Hebu niambie, jamaa hawa wataona kwamba hatuna wasiwasi na watu kama hawa, kwa sababu akili zao zifie kwenye kucheza, basi waate washughulike na machezo tu, na huku watu yao huwaendea, na huku mambo mengi ya maadili ya Uislamu yamelala kwa sababu ya watu kupenda ngoma. Hili limechangia sana katika kudhoofu. Kwa nini? Kwa sababu la msingi analolitaka Mtume halionekani, huwekwa mikono na kufinikwa na kuzikwa. Lisilokuwa na asili ndilo hufanya liogelee, lionekane liko dhahiri shahiri. Basi dhuria zitakazokuja wawe huyaona yalodhihiri ndiyo ya msingi ya maadili ya sharia, yale ya maadili ya sharia ndiyo yalofinikwa. Kwa nini kisije kizazi kiwe kitakuwa ndicho kizazi kipumbavu zaidi kuliko hiki tulicho nacho? Ina maana kama hali haitabadilishwa watadhuufu zaidi. Bid'a hazina kheri katika dunia, ni mchango mkubwa katika kudhuufu kwa huu umma. Waislamu watukufu, ikiwa huu ni mkondo wa pili, tumejua sababu ya kudhuufu umma, kwa nini hivi sasa nisichukue nafasi ya sabilu islahil umma, njia ya kuusilihisha huu umma, ili huu umma usilihike? Kwa tiba gani jamani watoke kwenye unyonge huu tulo nao leo? Je, ikiwa hatutatafuta njia, na sisi kana maduat hatutatafuta zile barabara ambazo ni muwafaka, Za kuwaelimisha na kuwaamsha na kuwafundisha watakaokuja katika wajukuu na vitukuu vyetu, hali zao zitakuwa za kiaina gani? Si zitazidi kuharibika na maadili si yatazidi kupotea? Kwa hivyo ikiwa tumejua sababu za kudhoofu umma, ni tutafute sabilu islahil umma, na sioni mimi ya kwanza katika njia ya kuusilihisha umma isipokuwa hadithi iliyosihi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kusema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikia anasema, idha tabayatum bil'ina, iwapo nyinyi mutauziana kwa al'ina, kufanyana biashara, kuuziana. Na kuuziana, kilma hiki al'ina ni hilatun yahtalu biha ba'dhu nnasi ala taamuli birriba, ni hila zinazofanywa na baadhi ya watu ili picha ionekane twauziana, tuko kwenye mfumo wa biashara, lakini ndani yake ni kuamiliana kiriba. Kuamiliana kiriba kuna konkasirisha Mungu jinsi riba ilivyokuwa, na kwa kuwa venye kuamiliana kiriba wamechangaza vita na Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa Mtume asema idha tabayatum bil'ina, isitoshe mkiuziana nyinyi kwa hila za kutaka kunyang'anyana na kufanya mambo ya riba kinyume na biashara halali. Wa akhadhtum adhnab albaqari, na kushika mikia ya ng'ombe. Hapa kushika mikia ya ng'ombe, ng'ombe hutumika sana katika kuamirisha, ulimaji hutumiwa ng'ombe. Masala ya kunosea mimea na kumimina maji kwenye mashamba inayojulikana kama irrigation, zote hizi wanatumiwa ng'ombe. Lakini ina maana juu ya kutumika ng'ombe kwenye hayo, lakini ni mfumo wa watu kwenye fikra kulala katika masala ya mifugo. Kwa hivyo ikiwa fikra zote ziko kwenye mifugo, waradhitum bizar'i, kisha mukaridhika na makulima, watu fikra zao ziko kwenye kulima tu. Wataraktumul jihada, kisha mukaiatilia mbali jihadi. Suala la jihadi halizungumzwi, suala la jihadi halifanyiwi mipangilio. Ukizungumza kuhusu jihadi, ndiyo hii hali ilivyo leo, imezidi kuwadhoofisha Waislamu, imezidi kuwafanya Waislamu wawe kimya, kwa sababu likizungumzwa suala la jihadi watu wafikiria kwamba wamezungumza suala linalofungamana na ugaidi, na jihadi ni mbali na ugaidi ni mbali, jamanini, ndugu zangu ni katika imani. Kwa hivyo ni tafsiri ambazo zimebadilishwa badilishwa kupewa maana ambao sivyo, ili wazidi kulazwa umma na ummatal Islamu kwanza ulazwe kwa kushibishwa kihofu. Na leo mutaniambia nini ndugu zanguni munaonisikiliza, na kila msomi, na niko tayari kurekebishwa, si leo zimejaa hofu kwa Waislamu? Waislamu, Muislamu kila alipo ni hofu. Maisha yake yamekuwa ni maisha ya kihofu hofu, mbali kuhofu ambaye ni adui yake, bali Muislamu hofu yake iko kwa Muislamu mwenzake. Waislamu watukufu, sasa hofu zimeshibisha Waislamu. Ikiwa twatembea kwa hofu, vipi tusizidi unyonge? Vipi hali zisizidi kudhuufu? Ni lazima yawe hivyo. Kwa hivyo pasema Mtume, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab albaqari wa raditum bizar'i wa taraktumul jihada sallata Allahu alaykum dhulla. Angalieni hadithi, Mungu atawasaliti nyinyi na udhila. Kwa nini? Kwa sababu fikra haiko katika dini. Hili la kuzungumzwa, la kutajwa, hili la jihad limetaja kwa kuwa mmoja katika mambo ya dini, lakini kwenye mfumo wa Qur'ani unavyozungumza, hela na anisikiae asielewe sivyo, wala asinielewe makosa. Tumefahamiana? Usielewe makosa, kufahamu ya kwamba Hili ni moja lililotajwa na Qur'ani kidini kwa namna alivyoipanga Mwenyezi Mungu mbinguni. Limepangwa kwa njia ambao ni maridadi sana hili swala. Lakini leo hili ukilitemka watu fahamu wengine. Kitemka kitu jihadi, watu wa fikra zao wengine zile zilizomezwa na maadui kwa lengo la kuzidi kuvadhoofisha umma. Lakini eleweni ya kwamba likiachiliwa mbali kabisa hili, Mungu atawasaliti nyinyi na udhila. Ndio huu udhila tulionao. La yanzi'uhu, hauondoshi Mungu udhila huu, hatta tarji'u ila dinikum. Umeona maneno hilo? Suluhu ya kwanza, sabilu islahi umma, mpaka murudi katika dini yenu, murudi katika dini yenu kikamilifu. Waislamu wakirudi kwenye dini itakiwavyo kurudi, Waislamu wakirudi kwenye dini inavyoamrisha, kwenye dini inavyokataza, ezi ya Uislamu itarudi kama namna ilivyokuwa. Utukufu wa Uislamu utarudi pale pale na uhuru wa Waislamu utabaki pale pale kama jinsi ulivyokuwa. Lakini tukiata maadili ya dini, hatuwezi sisi kuinua kitwa kabisa. Lakini leo ukisikia kwamba namba kubwa ya uzinifu iwe kwa Waislamu, namba kubwa ya ulevi iwe ni Waislamu, Waislamu hiyo ndio namba kubwa kwenye kulewa, Waislamu hiyo ndio namba kubwa katika kila jambo ambalo la kuvunda maadili. Vipi tutainua kitwa na vipi tutarudi katika maadili yetu ya Kiislamu? Kwa hivyo hapa tumeona sabilu islahi lumma arrujuu ila din, ni kurudi katika dini kikamilifu sana. Makhraju hadhihi lumma mimma tuani minhu, matoko ya umma huu kutoka kwenye shida walizonazo. Wanajahuha, na kule kufaulu kwa umma, marhunun biaudatiha ila diniha, imewekwa rahani kwa kurudi kwao kwenye dini yao. Hela kila Muislamu arudi kwenye dini. Muislamu ikiwa dini imekuharamishia riba, ata riba. Leo muone Muislamu huenda kwa mameneja wa benki kwenda kuwatisha, kuambia nitatoa pesa zangu zote kwa sababu kwenye benki yenu riba iko chini. Hebu niambie, tukifikia hapo sisi tutainua pua na kitwalini kwenye maadili yetu ikiwa Muislamu huenda kulidai hilo? Kwa hivyo Muislamu ni arudi kwenye dini kikamilifu, na kurudi kwenye dini kikamilifu ni Muislamu alipo kwenye kipembe cha dunia. Hakukatazwa kuweko kwenye kipembe chote cha dunia. Ardhi yote ni ya Mungu, wasiru fil ardhi, tembeeni katika ardhi ili mupate kusoma zaidi, lakini ulipoitumie dini yako. Ndipo hapa pia mimi nasema kiuwaziwazi ya kwamba dini ya mtu kuidhabiti ni yeye kuwa na nia kuidhabiti popote ulipo. Waweza ukaweko kwenye kioto cha uvundifu wa dini, lakini maadamu nia yako kuisimamisha dini, utaendelea na dini yako kama kawaida. Lakini ikiwa nia yako si dini, hata ukapelekwa chini ya jiwe la Alkaba, hufanyia dini vile vile. Kwa hivyo mimi haliwi ni zito kana vile namna wanavyosema wenzetu walioko huku, watu wakenda Amerika huko huharibu dini, huenda wakatawala wakafanywa hivyo wakafanya. Mtu kutaka kuiharibu dini yeye mwenyewe. Ukitaka kuiharibu dini na kuambia uweko chini ya Alkaaba, utaiharibu dini vile vile. Lakini ikiwa lengo lako ni kutaka kuinua dini, weko kwenye kiocho cha ukafiri na kufuru, lakini utaweko na dini yako na maadili yako takada. Bora ni nia yako na ikhlasi yako na uamuzi katika kulisimamia lile la dini. Kwa hivyo hakuna litakalowatoa umma kwenye shida walizonazo na kuokoka isipokuwa rahani ya kurudi kwao kwenye dini yao kama jinsi walivyokuwa wema waliotutangulia. Kwa sababu wenye kutuambia watuambia la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, halisilihishi, hakuna litakalosilihisha mwisho wa umma huu kina sisi tuloweko isipokuwa lile lile lililowasilihisha wa kwanza. Ni lipi lililowachengeza wa kwanza wema walotutangulia wakachengea, leo twasoma tarehe zao, na sisi tufuate yaliyowachengeza na sisi tuchengee. Lakini ikiwa hatufuati wema waliotutangulia au hatusimami Waliposimama wao kwa kusimamishwa na mtume wao kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi sisi kutoka kwenye shida kama hizi. Wala tatimu da'watul haq, na haiwezi kutimia ulinganizi wa haki illa bihadha almanhaji sunniyi salafi, isipokuwa kwa manhaji hii ya kisunna ya kisalafi ya wema waliotutangulia, alqaimi ala tauhidi llahi alkamil, ilosimama kwa upwekeshaji wa Allah kikamilifu, wa tajridi mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kujitenga na kujipwekesha na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tazkiyati ala salihi alakhlaqi wal adab, na kujitakasa kwa akhlaki njema na kwa adabu nzuri. Wasionekane watoto wa Kiislamu, mabarobaro wa Kiislamu wajifananisha na wanawake, wavaa nguo za kike, wavaa mikufu. Ama mtu akitoka kwenye miji yake kwenda kwenye miji mingine, basi ajisahau kabisa kuwa yeye ni Muislamu. Nimesema Uislamu wa mtu ni mtu mwenyewe kutaka kuutekeleza, na maadili ya Uislamu ni mtu kutaka kuwakamilisha atakiwao. Waliltizami bihi, na kujilazimisha nao. Yakunu libtiadu anil inhirafi wadhalal, itakuwa ni mtu kujiepusha na kule kupochoka na upotevu. Hii ni njia katika njia ya kusuluhisha umma kutoka katika udhaifu huu. Sisahau kuhitimisha kikao changu leo hiki cha leo kwa machache haya niliyozungumza, kwa msemi mmoja alivyosema, na usemi huu ameuozesha kwa aya tukufu katika Qur'ani kwenye 16 Suratul Jin. Yeye alisema hivi: walau sadaqu wama fil ardi naharun la ajrayna as-samaa lahum uyuna wala akhdha'na limulkihim tharaya wasayyarna an-nujuma lahum husuna. Hapa sema walau sadaqu, lao hawa Waislamu wangekuwa wa kweli kwenye maadili yao na kwenye kusimama kwa ukweli kwenye maadili yao, wama fil ardhi naharun, na kukawa katika ardhi hakuna mto yoyote wa maji, hakuna mto wa kuwasaidia wao katika maji, lakini mwa kweli kwenye dini yao, la ajraina samaa lahum uyuna, tungeliwapitishia chemchemu kutoka mbinguni, kwa maana tungeliwamiminia maji kutoka mbinguni, tungelipasua maji kutoka majabalini, hata kama kwenye ardhi hakuna mto yoyote, lakini ukweli wao ndio utakomfanya Mungu awateremshie baraka za kutoka mbinguni. Sikiliza aya tukufu ya Qur'ani kabla sijalimaliza shairi. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau watu wa kijiji wangekuwa na imani ya kikweli kweli na wakamcha Mungu kweli kweli, la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungeliwafungulia wao baraka za kutoka mbinguni. Ina maana gani hizi baraka za kutoka mbinguni kufungika? Ni kwa sababu ya kukosa maadili na watu imani kupungua ama kukotoweka kabisa, na watu kutokuwa wa kweli. Na huyu leo asema lao angekuwa wa kweli na kwenye ardhi kusiwe na mtu yoyote, tungeliwapitishia wao chemchem za kutoka mbinguni. Wala akhdha'na limulkihim tharaya, tungelifanya utawala wao pia na ufalme wao unyenyekewe na nyota. Na hiyo nkinaya ya kuwa watu wote wangeweko katika twaa, kwa sababu watu wacha Mungu. Wasayarna nujuma lahum husuna, na tungelibadilisha nyota zikawa ndizo ngome kwao, ndivyo vimondo vya kuwalinda wao kwa sababu ya ukweli wao. Na ni kweli neno hili laungwa mkono na 16 Suratul Jin. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa allau istaqamu ala tariqa, lau na lau kama wangelisimama sawa sawa juu ya njia, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwanywesha maji kwa wingi, linaftinahum fi, ili tuwajaribu kwa hayo. Waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, na yoyote na anayepuuza kumkumbuka Mola wake mlezi atamsukuma kwenye adhabu ngumu. Sasa umeona Qur'ani tukufu inaweka wazi, ukitoka kwenye maadili ndiyo kuharibu kwa mambo, Ukirudi kwenye maadili ndiko kuchengekewa na mambo. Ni kweli umma leo umedhoofika, umma ni dhaifa, umma leo umekuwa umma mnyonge, lakini njia ya kujitoa na kujikomboa ni watu kuwa na uamuzi wa kurudi katika maadili ya dini yao kama jinsi inavyotakiwa. Ndugu zanguni, nipeni udhuru nisimamishe mada yangu hii kwa kiasi hiki nilichokitumia, kwa sababu ubora wa maneno ni yalokuwa machache na kuleta faida na kulenga pale panapotakiwa kulenga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uchache wa niliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu aafikie kwa wingi wa baraka na kufanya kazi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.